Mwana wake Mungu kama ilivyokuwa tabirio, ndiye Imanueli mpendwa wa Mungu, yuko tayari kiorini. Tushangilieni, tufurahieni, ameshazaliwa mwana wa Mungu. Tuimbeni sote, tusujudieni, ukombozi umeshafika. Ila za Herode nataka kuua watoto wote Bethlehemu, lakini Yusufu kaenda usiku kujisalimisha Misri. Shangilieni, tufurahieni, ameshazaliwa mwana wa Mungu. Tuimbeni sote, tusujudieni, ukombozi umeshafika. Tushangilie, tusujudie, tumtolee zawadi zetu, kwani kazaliwa kuokoa watu kutokana na dhambi zao. Shangilieni, tufurahieni, ameshazaliwa mwana wa Mungu. Tuimbeni sote, tusujudieni, ukombozi umeshafika. Shangilieni, tufurahieni, ameshazaliwa mwana wa Mungu. Tuimbeni sote, tusujudieni, ukombozi umeshafika.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Karibu mtumishi wa Mungu,
Welcome, servant of God, and talk to your people.
unene na watu wako. Karibu sana baba.
Welcome very much.
Karibu sana baba.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu nyote katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Je, mna furaha?
Are you happy?
Mhubiri amezungumza pendo.
The preacher has talked about love.
Pendo halichoki kutenda mema.
Love is not tired in doing good.
Alikuwa msalabani pale,
He was at the cross there.
akaonekana huyu mtu kana kazi ya kufanya huyu.
He was seen as a person who had nothing to do.
Kumbe lile lilikuwa ni pendo watu waokolewe.
And that was great love for people to be saved.
Ndio unaona tuko hapa hata leo.
And that's why you see even today we are here.
Sasa hayo uliyoyasikia ndio inatuokoa.
So what you have heard is a word to save you.
Mimi si mhubiri sahihi,
I'm not the preacher this time.
yangu ni kuwasalimia
Mine was just to give you greetings.
haya na tuachane, lakini tukae kwanza.
And then we leave each other. But let us sit down first.
Hata mimi nakaa.
I'm also sitting down.
Amen.
Amen.
Sasa injili inapohubiriwa,
So, the message, the gospel you are hearing being preached,
huko ndio kumtafuta Mungu. Sasa
that is not what it means to seek God.
utasikia kule moyoni, kumbe mimi namtafuta vibaya.
You feel in your heart, I'm seeking God in a wrong way.
Huku unataka na kule unataka.
You want this side and you also want the other side.
Sasa wengi wanasumbuka, wengi wanatatizika kwa sababu kuna mambo fulani anajihadhari nayo.
So many people are getting trouble. People are getting trouble because there are some things you are careful about.
Mwana mpotevu
The prodigal son
alimwambia baba, unipe hizi mali ambazo zingine hata naona zinalala kule,
told his father, "Give me part of this wealth which I'm seeing is staying there."
akapewa.
And he was given.
Lakini hili neno linasumbua watu hata leo,
But this thing is giving people trouble even today.
kufanywa mtumwa.
To be made a servant.
Watu wana vita vikubwa moyoni.
People have great war against this thing.
Mtu ambaye hataki kuitwa mtumwa.
A person who does not want to be called a servant.
Ukiwa mtumwa utakuwa bwana hapo hapo mbele unapoenda.
Once you are a servant, you will be a master ahead there.
Yule mwana mpotevu akarudi
So the prodigal son came back.
akasema, sasa nimekubali,
Now he said, "I have agreed.
niko tayari sasa niwe mtumwa kama watumwa wa baba wanakunywa, wanakula,
I have agreed now to be a servant. Because the servant of my father are eating and drinking, and they are dressing.
wanavaa, mimi nataka niwe kama wale watumwa wa baba.
So I also want to be like a servant, like the servant of my father, so that I can also serve.
Mimi nami nitumike, mimi nami nitumike.
So that I can also serve."
Lakini kuna neno utumwa.
But then this word servanthood,
Hata watu wawili wa mji tu, mtu na mkewe,
or maybe a husband and a wife,
asubuhi amepika chai, mchana chakula cha mchana, chai ya jioni.
in the morning you prepare tea, and then in the afternoon you make lunch, and in the evening tea.
Wengine husema usinifanye kama mtumwa wewe.
Some people say, "No, do not make me like your servant."
Unasikia hiyo maneno?
You hear that word?
Usinifanye kuwa kama mtumwa.
Do not make me to be your servant.
Mimi si mtumwa, ni mpaka uwe mtumwa nawe.
I'm not your servant. You have to be a servant.
Ukiwa mtumwa tu, mwana mpotevu akasikiliza Injili,
Once you are a servant, the prodigal son listened to the gospel.
sijui tutaisoma Luka
I don't know whether I'm going to read it. Luke 15,
15:17.
verse 17.
Mhubiri amehubiri Injili hiyo.
The preacher has just preached the gospel.
Mimi nakupa hilo
I'm just giving you this
uwe ni msaada katika maisha yako.
to assist you in your life.
Watu wengi hawataki vita viko, mtu anakataa kuwa mtumwa.
Many people do not want. There is fighting because people are refusing to be servants.
Tukubali kuwa mtumwa.
Let us all agree to be servants.
We kubali tu.
Just agree.
Ndugu zangu, mkubali katika hilo neno ambalo umenisikia.
Let us all agree to the word we have just heard.
Kubali kuwa mtumwa.
Agree to be a servant.
Yesu na Baba watakuja kwako,
Jesus Christ will come to you
maana wewe umekubali utumwa.
because you have agreed to be a servant.
Kama hapa pamepatikana, mpasome.
If you have got the place,
Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako.
Amen.
amen.
Nasikia hayo maneno.
Are you hearing that word?
Aliondoka kwao huyu, awe na ng'ombe zake na mbuzi zake kule anakokaa.
He left his home to go with his goats and house and cows where he was going.
Zilienda zikaisha zote bu.
But they all got finished there.
Akarudi sasa, anataka awe mtumwa sasa.
Now he came back. He wanted now to be a servant.
Ndio akapata jirani wake, ambia haya, nguruwe ndio hawa.
That's why he got a neighbor. He told, okay, there are swines here.
Mtu alikuwa nguruwe hana haja naye.
And he didn't want the swines at all, at all.
Maisha yasiyo na sifa, tabia zisizo na sifa.
A life that has no pride. Habits which have no pride.
Tukifanya hivyo, umekubali kuwa mtumwa.
Once we do that, you have agreed to be servant.
We kubali kuwa mtumwa tu.
You just agree to be a servant.
Haya, angalia, huyo ni mwana huyo.
And now look here. He was a son.
Mimi nitaondoka, nitarudi kwa baba, maana nimekosa mbele zake na mbele za Mungu.
I leave. I'll go back to my father and tell him I have erred to him and to God.
Tena sitaki nikawe mwana huko, nataka nikae na wale watumwa wa baba.
And I don't want to be a son there. I want to go and stay with the servants of my father.
Alikuwa anakula na kunywa na kusaza.
And he was eating and drinking and sparing.
Kama husazi kitu, unashikana na birika hata uhakikishe chai imeisha hapa.
Because if you don't spare anything, you are drinking the whole kettle until you finish it.
Maana hujashiba, ni haki yako.
Because you are not yet filled, that is your right.
Lakini yule ambaye ni haki yake anabakisha, hata mwingine akija naye anywe naye.
But that one who is his right, you spare something, even another person coming will also take.
Sasa tukubali kuwa watumwa.
So, let us all agree to be servants.
Kubalini watu wa Mungu.
Let us all agree as people of God.
Mwana mpotevu ndiye huyo anazungumza.
The prodigal son is here now talking.
Nitaondoka, nitarudi kwa baba.
I will leave. I'll go back to my father.
Amerudi kwa yale ya Mungu.
He has gone back to the word of God.
Anakula, anakunywa, anavaa, kila kitu, kila kitu.
He is eating and he is drinking and he's dressing. Everything. Everything.
Mtumwa huyo,
That is now a servant.
hata sengine unaweza kuwa na
If sometimes you may not be working, you may be working, but
mfanyikazi, lakini unaenda unafika mahala unamkopa huyo msichana.
you are borrowing from that servant.
Mama, sijui zile nilizowalipa mshahara juzi,
Oh, my servant, oh, what you had as a salary,
naona hiyo nipatie kwanza, nitakupa na zaidi.
I give you more next time.
Kubali kwa mtumwa, useme mimi nimepungukiwa,
No, you agree to be a servant. You say that I'm lacking something, and then you'll be assisted.
usaidiwe. Lakini unabandika bandika mambo makubwa.
But then you're improvising some other things.
Kubali haya madogo, halafu Mungu naye atafanya kitu.
You agree to these small things. And then God will also do something.
Amen.
Amen.
Je, mnafurahia hilo?
So are you rejoicing with that?
Kama hushibi, rudi useme mimi hapa moyoni mwangu nina Bwana ukubwa.
If you are not filled, you come back and say, I inside my heart, I'm a big master.
Sasa mimi narudi kwa Mungu, nimwambie nimekosa, unisamehe.
Now I'm going back to my God. I tell him that I've offended you and you forgive me.
Wako mbali, lakini anawaona vile wanakula, vile ambavyo wanakunywa.
They are very far, but he's seeing them eating, the way they are drinking.
Tukubali watu wa Mungu kuwa watumwa, ndipo utakula, utakunywa, kila kitu Mungu atatupa.
So let us all agree, people of God, to be servants. That's the time we shall eat, we shall drink. Everything God will give us.
Je, mtakubali kuwa watumwa?
So do you agree to be a servant?
Kama mtakubali kuwa watumwa, yeye ana vitu vyake tayari ameviweka,
If you agree to be a servant, then he has his things ready put for you.
hata si kesho.
Not even tomorrow. No.
Viko tayari, wewe uwe mtumwa tu.
You just agree to be a servant.
Siku moja nikawa nafanya kazi kwa mbunge,
One day I was working in an MP's house.
nilifanya kazi kwa shamba lake, hata wengine nimewashuhudia huo ushuhuda.
I did the work in his farm. I have been testifying to you this testimony.
Vile nalima hiyo shamba, siku moja akaja ametoka safari, salimiana, lakini Manuel, hapo utapanda nini hapa?
The way I was cultivating that farm, one day he came from a journey. We greeted each other. But then, Manuel, what are you going to plant here?
Angamwambia ni mahindi tu.
I told him maize.
Endelea.
Then he said, continue.
Ameridhika.
He was contented.
Na kidogo nilikuwa ananiambia ingia kwa gari twende Mombasa.
And after a while, he told me, come on board and we go to Mombasa.
Tulikuwa watatu sisi.
We were three that day.
Haya, mimi naenda kula nyama za kuchoma huko Mombasa, wale wenzangu wao wanarudi nyumbani.
And I was going to chew roasted meat there, and my friend there, they were going back home.
Nikakubali, nilikuwa nimekubali kuwa mtumwa.
I had agreed to be a servant.
Ndugu zangu, tukubali kuwa watumwa,
My brother, let us agree to be servants.
mutakula na kunywa.
You will eat and drink.
Haya, tusimame sasa.
Okay, let us stand up now.
Nafikiri Pastor, sijui tufunge macho au tu.
I think maybe we close our eyes. Close our eyes.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wako Bwana, tunakushukuru mchana wa leo kwa ibada njema ambayo tayari Bwana umetupa ndani ya mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa sababu uliona kweli hatuna ule upendo wa kujidhihirisha ndani yako Bwana, upendo wa kushika maagizo yako Bwana. Baba, ni asante kwa ile roho ambayo Bwana umetuona Bwana, hatuna sababu, hatuna kule kutaka kuwa watumwa, tunataka mambo makuu. Baba, ni asante. Tazama ibada hii tumeifungua mikononi mwako, na hivi sasa tueregesha tena mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi na utatulinda Bwana na kuturegesha nyumbani kwa njia ya amani, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Asante Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Asante Bwana Yesu. Karibu mama, karibu.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Mungu awabariki.
Mimi na nyumba yangu